Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo mchana wa leo. Ni mengi tumekuandalia kutoka ulingo wa kimataifa.
Ni katika kipindi Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, tunakuzungusha dunia mzima upokee taarifa za kimataifa.
Bila shaka tumekuandalia mengi hivi leo mtazamaji, ikiwemo taarifa kuhusiana na kongamano la 15 la mataifa ya kundi la BRICS ambalo liliandaliwa nchini Afrika Kusini, ambapo masuala mbalimbali yalijadiliwa.
Kadhalika, kikosi cha jumuiya ya ECOWAS chasema kiko tayari kabisa kuingilia kati kwenye mzozo nchini Niger.
Kando na hayo, mapigano makali yaendelea kwenye kambi moja ya kijeshi kusini mwa jiji kuu la Sudan, Khartoum.
Na tutakupeleka Zimbabwe ambapo uchaguzi mkuu waandaliwa nchini Zimbabwe.
Bila shaka ni hayo na mengineyo ambayo tumekuandalia kwenye makala haya ya takriban dakika 30. Keti papo hapo tukupashe ya ulimwengu. Na mtazamaji, karibu kwenye makala haya. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji, tunaanzia nchini Afrika Kusini. Kongamano la 15 la mataifa ya kundi la BRICS lilihudhuriwa na marais na wakuu wa serikali wa nchi tano wanachama za Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini pia aliwaalika viongozi wa nchi 67 zikiwemo nchi nyingine 53 za Kiafrika pamoja na Bangladesh, Bolivia na Indonesia pamoja na Iran.
Mnamo mwezi Machi mwaka huu wa 2023, Mahakama ya Kimataifa kuhusu Uhalifu wa Jinai ICC ilitoa agizo la kumkamata Rais Vladimir Putin wa Urusi kuhusiana na uhalifu wa kivita wakati wa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Afrika Kusini ilihitajika kutimiza agizo hilo kwani imetia saini mkataba wa ICC. Hata hivyo, katikati ya mwezi uliopita, Vladimir Putin alisema hatahudhuria kongamano hilo na badala yake kumtuma waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Sergei Lavrov. Rais Xi Jinping hakuhudhuria siku ya mwisho ya mkutano huo, ila hotuba yake ilisomwa kwa niaba yake na waziri wa biashara Wang Wentao. Kwenye hotuba hiyo, alizungumzia suala la kuimarisha ushirikiano ili kukabiliana na hatari na changamoto na kujenga kwa pamoja ulimwengu bora zaidi. Alisema kuwa miaka 10 iliyopita alitoa pendekezo la kujenga jamii iliyo na hatima moja kwa wanadamu, huku akitoa wito kwa nchi zote kujenga sayari yenye uwiano wa kijamii. Kadhalika alizungumzia suala la maendeleo na ustawi, akisema kwamba kila nchi ina haki ya kujiendeleza, ambapo alipendekeza mpango wa maendeleo wa kimataifa ili kuhakikisha maendeleo kwa wote na kuimarisha ajenda ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 kuhusu maendeleo endelevu. Vilevile alizungumzia suala la usalama kwa watu wote duniani. Wakati huo huo, zaidi ya nchi 40 ziliwasilisha maombi ya kujiunga na kundi hilo katika juhudi za kutafuta maendeleo, umoja na ushirikiano na kupinga mwingiliano kutoka nje. Kwingineko, maafisa na wataalamu wa wanahabari kutoka nchi za BRICS walitoa wito wa juhudi za kushughulikia changamoto za pamoja duniani katika juhudi za kujenga hatima ya pamoja.
Kikosi cha Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika ya Magharibi, yani ECOWAS, iko tayari kabisa kupeleka nchini Niger mara tu agizo litakapotolewa, kwa mujibu wa afisa mmoja wa ECOWAS.
Abdel Fattah Musa ambaye ni kamishna wa jumuiya ya ECOWAS kuhusu masuala ya kisiasa, amani na usalama aliyasema haya wakati wa mkutano na wanahabari baada ya mkutano wa siku mbili wa wakuu wa ulinzi wa nchi pamoja na wanachama wa jumuiya hiyo ulioandalia katika jiji kuu la Ghana, Accra. Musa alisema kuwa maandalizi yote yamekamilika na kwamba wakuu hao wa ulinzi watawasilisha ripoti yao kwa viongozi wa jumuiya hiyo kwa maagizo zaidi. Alisema kuwa mara tu marais na wakuu wa serikali wa jumuiya hiyo watakaporidhishwa na ripoti hiyo, vikosi vya kanda hiyo viko tayari kuanza jukumu lao nchini Niger. Aliongeza kusema kwamba juhudi bado zinatekelezwa kutafuta suluhu ya amani kwa mzozo huo. Musa alitoa wito wa kuachiliwa bila masharti kwa rais aliyeng'atuliwa mamlakani Mohamed Bazoum, familia yake na maafisa wa serikali yake ambao bado wanazuiliwa nchini Niger. Alisema kuwa kundi la upatanishi la jumuiya hiyo lilizuru Niger ili kushauriana na kundi la kijeshi lililopindua serikali kutafuta mbinu za kukomesha mzozo huo wa kisiasa.
We are ready to go.
Anytime the order is given. This is the second extraordinary meeting and the final meeting before deployment.
Branon Som nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Zimbabwe ambapo uchaguzi mkuu uliandaliwa siku ya Jumatano kote nchini humo, ambapo wapiga kura walipiga kura zao kwenye vituo 12,000 kumchagua rais, wabunge na madiwani watakaoongoza nchi hiyo katika muda wa miaka 5 ijayo.
Emmerson Mnangagwa wa chama tawala cha ZANU PF, Nelson Chamisa wa chama cha Citizens Coalition for Change, Elizabeth Valerio wa chama cha United Zimbabwe Alliance, Joseph Makamba Busha wa chama cha Free Zim Congress, Tapiwa Trust Chikohora wa chama cha Zimbabwe Coalition for Peace and Development na Blessing Kasia Mhuru wa chama cha Zimbabwe Partnership for Prosperity. Wengine ni Lovemore Madhuku wa chama cha National Constitutional Assembly, Harry Peter Wilson wa chama cha Democratic Opposition, Henry Gwinyai Muzorewa wa chama cha United African National Council na Wilbert Mubaiwa wa chama cha National People's Congress. Kinyang'anyiro kikuu cha urais kilikuwa baina ya Mnangagwa na Chamisa. Upigaji kura ulicheleweshwa huku tume ya uchaguzi ikifidia muda uliopotezwa. Vyama vya kisiasa vilikuwa vikishindania kiti kimoja cha urais, viti 1770 vya mabaraza na viti 210 vya ubunge. Wabunge 270 wa bunge la kitaifa hujumuisha wabunge 210 waliochaguliwa kwenye maeneo bunge pamoja na wanawake 60 wanaochaguliwa kwa misingi ya uwakilishi sawa katika maeneo bunge 10 yenye viti 6. Nao wabunge 80 wa Senate wanajumuisha wabunge 60 waliochaguliwa kwenye maeneo bunge 10 yenye viti 6 kwa misingi ya uwakilishi sawa, huku viti vingine 20 vikitengewa makundi maalum ambapo walemavu wanatengewa viwili huku machifu wa kiasili wakitengewa viti 18. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Anna Kwamboka.
Makabiliano makali baina ya vikosi vya Sudan na kundi la Rapid Support Forces yani RSF yameendelea viungani mwa kambi ya jeshi katika eneo la kijeshi la Al-Shajara kusini mwa jiji kuu Khartoum.
Katibu wa vikosi vya kijeshi nchini humo Nabil Abdallah kwenye taarifa alisema kundi hilo la waasi limekuwa likijaribu kuingia kwenye kambi hiyo ambapo vikosi hivyo vilikabiliana nalo na kuwaua wengi wao na kuharibu vifaa vyao. Kwa upande wake, kundi la RSF kwenye taarifa lilisema vikosi vyake vilipata ushindi mkubwa kwenye kambi hiyo na kusababisha hasara kubwa. Taarifa hiyo ilisema kundi la RSF limeteka sehemu kubwa za kambi hiyo na kuvifanya vikosi hivyo kutoroka na kujificha kwenye majengo viungani mwa kambi hiyo. Kundi hilo pia lilisema lilitoa vifaa, silaha na hifadhi za risasi, magari 34 yasiyopenya risasi na vifaru, mazinga 12, magari 78 ya kijeshi na pia kuwaua wanajeshi 260 na kuwateka mamia ya wengine. Mtu mmoja aliyeshuhudia kisa hicho katika eneo la Al-Shajara alisema makabiliano hayo yaliendelea baina ya jeshi la Sudan na kundi la RSF katika eneo hilo. Aliliarifu shirika la Xinhua kwamba jeshi la Sudan lilitumia ndege za kivita kukabiliana na shambulizi la makombora lililotekelezwa na RSF. Kambi hiyo ya kijeshi imekuwa ikilengwa na kundi la RSF ambapo limekuwa likitekeleza majaribio kadhaa kulidhibiti. Wakati huo huo, makabiliano baina ya pande hizo mbili huko Nyala, magharibi mwa Sudan, yaliendelea ambapo kamanda wa kitengo cha 16 cha eneo la Nyala, Yasa Fadhalha Al-Kidi Al-Sayem, aliuawa kwa mujibu wa taarifa ya vikosi vya kijeshi. Sudan imekuwa ikishuhudia makabiliano makali baina ya vikosi vya nchi hiyo na kundi la RSF jijini Khartoum na maeneo mengine tangu tarehe 15 mwezi Aprili, yaliyosababisha vifo vya takribani watu 3,000 huku wengine zaidi ya 6,000 wakijeruhiwa kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya nchini humo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na mikasa ya moto misituni imeendelea kushuhudiwa katika nchi na maeneo mbalimbali duniani. Tazama.
Idadi ya watu walioaga dunia kufuatia visa vya moto msituni huko Maui katika jimbo la Hawaii nchini Marekani imepita zaidi ya 100. Idara ya polisi huko Maui ilithibitisha kwamba idadi ya vifo inaendelea kuongezeka. Kwenye hotuba iliyopeperushwa moja kwa moja katika runinga, gavana wa Hawaii Josh Green alisema kuwa zaidi ya majengo 2,000 yameharibiwa huku hasara ikikadiriwa kuwa takriban dola bilioni 6 za Kimarekani. Mji wa kihistoria wa Lahaina ambao ni kivutio kikuu cha watalii huko Maui na ambao kwa wakati mmoja ulikuwa jiji kuu la ufalme wa Hawaii unaokaliwa na takriban watu 13,000 uliharibiwa na moto huo. Rais Joe Biden wa Marekani alizuru eneo la mkasa huo. Kwingineko, moto unaoendelea kutekeleza kisiwa cha Tenerife kaskazini mashariki mwa Hispania huku ukiharibu hekta 1800 za ardhi kulingana na huduma za dharura kwenye visiwa vya Kanari. Rais wa visiwa hivyo Fernando Clavio aliwaarifu wanahabari kwamba moto huo uliteketeza eneo la kilomita 22 huku ukienea kwa haraka kutokana na ukavu na upepo mkali. Kulingana na takwimu za mfumo wa utoaji habari kuhusu visa vya moto msituni barani Ulaya, hekta 81,058 za ardhi zimeteketea nchini Uhispania mwaka huu. Na Ufaransa iliathirika kutokana na viwango vya juu zaidi vya joto, hasa eneo la Lyon ambako viwango vya joto vilibashiriwa kufika nyuzi 40. Na viwango vya juu vya joto viliokumba Italia vimesababisha wakulima hasara ya takriban dola bilioni 6.5 za Kimarekani, huku miji 17 kati ya 27 mikubwa ikiwemo Bologna, Florence, Milan, Naples, Roma na Turin ikiathirika zaidi.
Na mienendo inayoibua wasiwasi katika miezi ya hivi majuzi imeendelea kote kwenye maeneo yanayokaliwa na Wapalestina, kwa mujibu wa mshirikishi mmoja wa Umoja wa Mataifa kuhusu mchakato wa kuleta amani katika eneo la Mashariki ya Kati, Tor Wennesland.
Wennesland alikariri haja ya kuangazia hali ya kisiasa na kuafikia suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili. Alisema kuwa Palestina na Waisraeli huuawa na kujeruhiwa kwenye ghasia ambazo huzuka karibu kila siku, zinazochochewa na kuzidishwa na kutamauka kuhusiana na hali ya baadaye.
Violence continue on the upswing with over 200.
Alikuwa akihutubia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Alisema kuwa Israel inaendelea kujenga makazi kwenye maeneo ya Palestina, huku halmashauri ya Kipalestina ikikumbwa na uhaba wa fedha pamoja na uhaba wa ufadhili wa mashirika makuu ya Umoja wa Mataifa unaotishia kuzorotesha hali ya Palestina wengi maskini. Alisema kuwa ni sharti masuala muhimu yashughulikiwe, hasa kupunguza taharuki na pia kuangazia hali ya kisiasa. Alisema kwamba Umoja wa Mataifa unaazimia kuunga mkono pande husika kuafikia kukomeshwa kwa makazi ya Israeli na kuafikiwa kwa suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili kuambatana na rasimu za Umoja wa Mataifa, sheria ya kimataifa na mikataba ya awali. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Barani Afrika, nchini DRC ni kwamba chamko la ugonjwa wa kipindupindu katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linawatishia zaidi ya watu milioni 1 waliopoteza makazi, kwa mujibu wa watoaji misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa.
Afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya binadamu ilisema kuwa chamko hilo lilizuka katika jimbo la Kivu Kaskazini, huku maeneo ya Goma, Karisimbi, Masisi, Nyiragongo yakiathirika zaidi. Afisi hiyo ilisema kuwa maafisa wa afya walinakili visa 1800 vilivyothibitishwa au kushukiwa baina ya tarehe 13 na 19 mwezi Machi ikilinganishwa na visa 1000 juma lililotangulia. Tangu mwanzo wa mwaka huu zaidi ya visa 6200 vimenakiliwa. Afisi hiyo ilisema kuwa eneo lililoathirika linakaliwa na zaidi ya watu milioni 1 waliopoteza makazi wanaoishi katika hali duni kwenye makao ya muda. Ilisema kuwa uhaba wa maji na hali duni za afya zitasababisha kuenea haraka kwa ugonjwa wa kipindupindu, na hivyo basi afisi hiyo na washirika wake wanaendelea kusaidia vituo vya matibabu Vya ugonjwa huo. Hata hivyo, ilisema kuwa kutokana na uhaba wa rasilimali hali huenda ikazorota iwapo ufadhili zaidi hautatolewa. Ugonjwa wa kipindupindu huzuka mara kwa mara katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yakiwemo majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, kwa mujibu wa ripoti ya Shirika la Afya Duniani kuhusu nchi hiyo mwezi uliopita.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala ya leo ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka usiende mbali, Dunia Wiki Hii ikirejea bado inazo taarifa kutoka rubaa za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya. Na Umoja wa Mataifa uliadhimisha miaka 20 tangu shambulizi la kujitoa mhanga kufa kwenye makao yake makuu jijini Baghdad nchini Iraq, ambapo maafisa 22 wa umoja huo waliuawa.
Kwenye hafla fupi katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Atul Khare, ambaye ni naibu katibu mkuu katika idara ya shughuli za umoja huo, aliweka shada la maua mbele ya mnara wa ukumbusho wa shambulizi hilo. Shambulizi hilo lilitekelezwa tarehe 19 mwezi Agosti mwaka 2003 kwenye hoteli ya Canal jijini Baghdad, iliyokuwa ikitumiwa na Umoja wa Mataifa kama makao yake makuu nchini Iraq. Watu 22 waliuawa kwenye shambulizi hilo, akiwemo mwakilishi maalum wa umoja huo nchini Iraq, Sergio Vieira de Mello, huku wengine zaidi ya 100 wakijeruhiwa. Mnamo mwaka 2008, Baraza Kuu la umoja huo lilitangaza tarehe ya shambulizi hilo kuwa siku ya kibinadamu duniani. Kwenye ujumbe kupitia video wakati wa maadhimisho ya siku hiyo, katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres alisema kuwa mkasa huo ulibadilisha jinsi shughuli za kibinadamu hutekelezwa. Kwenye ujumbe kupitia video wakati wa maadhimisho ya siku hiyo, katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres alisema kuwa mkasa huo ulibadilisha jinsi shughuli za kibinadamu hutekelezwa.
On this World Humanitarian Day, we salute the courage and dedication of humanitarian aid workers everywhere, and we reaffirm our full support for their determined and life-saving efforts across the world.
Aliwasifu watoaji huduma za kibinadamu kutokana na ujasiri na kujitolea kwao, akisema umoja huo utaendelea kuungwa mkono juhudi zao za kunusuru maisha kote duniani bila ubaguzi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Anna Kwamboka.
Bara Afrika linaweza kuwa mshirika mkuu katika mfumo wa kimataifa wa uzalishaji bidhaa kwa kutumia kiwango kikubwa cha madini yake yanayohitajika katika sekta za teknolojia ya hali ya juu, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa jijini Nairobi nchini Kenya.
Ripoti hiyo iliyotolewa na Kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu Biashara na Maendeleo UNCTAD ilisema kuwa bara Afrika na kiwango kikubwa cha madini na vyuma muhimu vikiwemo aluminium, kobalti, shaba nyekundu, lithium na manganese ambayo ni muhimu katika utayarishaji bidhaa duniani. Kulingana na ripoti hiyo, mifumo ya uzalishaji bidhaa duniani inakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na misukosuko ya kibiashara, wasiwasi wa kiuchumi, masuala ya kimaeneo na kisiasa na majanga ya kimaumbile. Ripoti hiyo inaashiria kwamba bara Afrika lililo na mali ghafi nyingi zinazoweza kutumiwa katika sekta za kawi na kielektroniki linaweza kutoa fursa ya kuimarisha na kuhimili mifumo ya uzalishaji bidhaa duniani kwa kutoa soko jipya la kanda kwa biashara na viwanda katika juhudi zao za kuimarisha mahusiano ya uzalishaji bidhaa. Katibu mkuu wa UNCTAD Rebeca Grynspan alisema kuwa bara hili huzalisha asilimia 48 ya madini ya cobalt duniani na asilimia 47.6 ya madini ya manganese duniani, ambavyo ni vyuma muhimu katika utengenezaji betri na magari ya kielektroniki. Alisema kuwa mifumo tofauti ya uzalishaji bidhaa huleta manufaa makubwa ya kiuchumi kwa nchi husika yakiwemo kupunguza shinikizo za mfumuko wa bei, kuchangia uthabiti na ustawi duniani na kufungua masoko mapya ya kitaifa na kanda. Grynspan pia aliliarifu shirika la Xinhua jijini Nairobi kuwa bara hili linanufaika pakubwa kutokana na uhusiano wake wa kibiashara na uwekezaji wa China na kwamba China inaweza kulisaidia bara hili kuimarisha sekta yake ya kibiashara duniani. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Iran Hossein Amir Abdollahian akiongea jijini Riyadh nchini Saudi Arabia aliyesema kuwa uhusiano baina ya nchi hizo mbili unaelekea kwenye mkondo unaofaa na kwamba pande hizo mbili zinaimarisha ushirikiano katika sekta mbalimbali.
Amir Abdollahian aliyesema kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari na mwenzake wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud baada ya mkutano wao katika jiji kuu la Saudi Arabia Riyadh. Mjumbe huyo mkuu wa Iran ambaye alikuwa kwenye ziara yake ya kwanza rasmi nchini Saudi Arabia tangu nchi hizo mbili zilipokubaliana kurejesha uhusiano wa kidiplomasia kufuatia mkataba uliopatanishwa na China mwezi Machi, alisema mkutano huo ulikuwa ni ufanisi mkubwa. Alisema kuwa Iran inaazimia kutekeleza mikataba iliyoafikiwa baina ya nchi hizo mbili katika sekta za usalama na kiuchumi na itabuni kamati kuu ya kufanikisha utekelezaji huo. Amir Abdollahian alithibitisha kwamba rais wa Iran atazuru Saudi Arabia hivi karibuni. Kadhalika alisema anaiunga mkono Saudi Arabia kuandaa maonyesho ya kimataifa ya mwaka 2030. Akikiri umuhimu wa ushirikiano baina ya Saudi Arabia na Iran, waziri huyo wa Saudia alisema kuwa kurejeshwa kwa uhusiano wa kidiplomasia na Iran ni muhimu katika kudumisha usalama kwenye kanda hiyo. Alisema kuwa Saudi Arabia itadumisha mawasiliano na ushirikishi na Iran na kufanikisha zaidi uhusiano baina ya nchi hizo mbili katika misingi ya kuheshimiana. Vile vile alisifu ziara inayopangiwa ya rais wa Iran nchini Saudi Arabia.
Tuelekee nchini Libya. Waziri wa usalama wa kitaifa nchini humo Emad Al-Tarabelsi alitangaza kwamba wahamiaji 456 wasio na vyeti walirejeshwa kwenye nchi zao asilia.
Kwenye mkutano na wanahabari baada ya tangazo hilo, waziri huyo alisema kuwa wahamiaji 294 kati ya hao wametoka nchini Misri. Al-Tarabelsi alisema kuwa wale waliorejeshwa ni pamoja na wale waliokwama hivi majuzi karibu na mpaka wa Tunisia baada ya kufurushwa na maafisa wa Tunisia. Alisema kuwa ni sharti jamii ya kimataifa na Muungano wa Ulaya ziisaidie Libya kukabiliana na hali hiyo ambayo imeizidishia nchi hiyo mzigo kutokana na idadi kubwa ya wahamiaji. Alisema kuwa wizara hiyo ya usalama imeanzisha kampeni kubwa ya kiusalama ili kuwakamata walanguzi wa binadamu na kuwafikisha mahakamani na kwamba juhudi hizo zitaimarishwa katika siku za baadaye. Tangu kubanduliwa kwa hayati kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi mwaka 2011, nchi hiyo inayokumbwa na mzozo imekuwa mapito ya wahamiaji wasio na vyeti wanaotaka kuvuka bahari ya Mediterranean hadi kwenye fuo za bara Ulaya.
Sasa tuangazie mchango wa China na mataifa mengine ya ulimwengu, ambapo China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani huku ikitekeleza miradi ya maendeleo katika sehemu tofauti tofauti kote duniani. Jione.
Ni mshindi wa tuzo ya Nobel katika fani ya fasihi, Mo Yan kutoka nchini China alisifu ziara yake ya kwanza nchini Kenya huku akitoa wito kwa raia zaidi wa China kuzuru bara Afrika ili kulifahamu vyema zaidi na kuchangia katika urafiki na ushirikiano baina ya pande zote mbili. Mo Yan alipewa tuzo hiyo mwaka wa 2012 na alikuwa raia wa kwanza wa China kupata tuzo ya Nobel katika fasihi. Na serikali ya China iliwapa ufadhili wa masomo wanafunzi 46 kutoka nchini Tanzania kusomea katika taasisi mbalimbali za elimu ya juu nchini China, huku wanafunzi 114 wakipata ufadhili wa masomo ya shahada chini ya mpango wa Wizara ya Biashara. Wakati huo huo, afisi ya kampuni ya ujenzi ya Kichina nchini Tanzania na taasisi ya Confucius katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zilitia saini mkataba wa mabadilishano ya kitamaduni na ushirikiano ili kuimarisha utangamano baina ya nchi hizo mbili. Na mradi wa uzalishaji kawi kutokana na upepo wa Daar katika jimbo la Cape kaskazini mwa Afrika Kusini uliofadhiliwa na China ambao umekuwa ukitekeleza shughuli zake tangu mwaka wa 2017 hutoa takribani kilowati milioni 760 za kawi safi kila mwaka. Mradi huo pia hutekeleza mpango wa ufadhili wa masomo ambao kufikia sasa umewafadhili wanafunzi 112 kutoka familia maskini kukamilisha masomo yao katika vyuo mbalimbali. Mradi huo umebuni zaidi ya nafasi 700 za ajira na hivyo kusaidia kuimarisha viwango vya maisha vya wakazi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Tuelekee nchini Iran ambapo hatibu wa wizara ya mashauri ya nchi za kigeni wa nchi hiyo Nasser Kanaani alisema kuwa makataa ya miezi miwili yaliwekwa kwa utekelezaji wa mkataba wa kubadilishana wafungwa baina ya nchi hiyo na Marekani na kuachiliwa kwa mali ya Iran iliyofungwa.
و رحمت الله و برکاته. خیر مقدم عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان و
Akihutubia mkutano wa wanahabari jijini Tehran, Kanaani alisema kuwa utekelezaji wa mkataba huo unaendelea ipasavyo na ana imani kwamba utakamilishwa katika muda uliowekwa.
میگم.
Kanaani pia alikariri kwamba Iran haina mipango ya kuandaa mashauriano ya moja kwa moja na Marekani kandoni mwa kikao cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja Mataifa kitakachoandaliwa mwezi ujao au katika sehemu nyingine zote. Alikariri kwamba mchakato wa kuhamisha sehemu ya fedha za Iran zinazohusiana na uuzaji gesi na umeme kutoka Iraq umekamilishwa na kwamba utaratibu huo utatekelezwa kwa umakinifu. Mapema mwezi huu Iran ilisema kuwa nchi hiyo na Marekani zimeafikia mkataba uliopatanishwa na nchi nyingine ambapo pande hizo mbili zitabadilishana wafungwa kama swala la kibinadamu na kwamba sehemu ya mali ya Iran inayozuiliwa na Marekani kinyume cha sheria itaachiliwa. Tom Madenji, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada sasa. Lemoka,
Bila shaka imekuwa fahari yetu kujumuika nawe katika kipindi Dunia Wiki Hii, tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba umeweza kufaidi na taarifa hizi kutoka rubaa za kimataifa.
Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo mtazamaji, kwenye makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote, mimi ni Isaac Lemoka.